gani? Si ushaelewa? Msidanganyike nyinyi waandishi wa habari kwa Yanga itaenda kukatwa pointi, hakuna. Sisi tunahitaji siku watoke na kanuni. Sawa? Na viongozi wa Yanga waje zisomwe kanuni. Yanga sehemu gani anapokosea?
Nasoro, yameonekana maandalizi kuelekea katika mchezo wa tarehe 18 dhidi ya Tanzania Prisons.
Sahihi kabisa, na viongozi wapo sahihi, kwa sababu hii mechi mpaka leo hatujajua nani kakosea, na aliyokosea inabidi aadhibishwe. Sisi watu wa Yanga tunakubali kama timu yetu imekosea ipewe adhabu. Kama amekosea Simba wapewe adhabu. Kama amekosea bodi ya ligi wanasubiri nini mpaka saizi? Inabidi waondoke. Na pili, na mshangaa Karia mpaka leo anavunja kanuni za mpira.
Anavunja?
Kanuni za mpira ila nyinyi waandishi muongei, ambayo tunaongozwa na bodi ya ligi batri. Tunaongozwa na bodi ya ligi batri. Bodi ya ligi mpaka leo mwenyekiti hajulikani katoka klabu gani, na kanuni za bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi inabidi atokee klabu moja hapo inayoshiriki ligi kuu.
Hana
Leo hii tumuulize mwenyekiti wa bodi ya ligi katokea timu gani?
Mguto.
Mguto katokea timu gani?
Na Solo
Jibu kwanza swali hili kwanza, katokea timu gani?
hana timu mpaka sasa hivi.
Hana timu, anakuwaje mwenyekiti wa bodi ya ligi? Manji baada ya kuacha Yanga Afrika alikuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Tukukumbusheni jamani. Baada ya kutoka Yanga Afrika tu Manji na akavuliwa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Huyu leo inakuwaje? Kosi karibuni huu mwaka wa pili. Wasafanya uchaguzi na wamepata mwenyekiti, yeye hayupo mpaka leo anaendelea. Au kwa vile anatoka Tanga kucheza Baikoko.
Inaonekana lakini nyinyi wenyewe ndio mmeendelea kumkumbatia.
Na ndio maana Yanga wananyosha hili. Hii nchi kwenye upande wa mpira kama Yanga hajanyosha iye nyoki. Labda nikwambie shehe wangu usiogope. Kipindi cha Vodacom kaweka rangi nyekundu, watu wengi walituambia sisi tutapewa adhabu. Yanga baada ya kusimamia haki yake alipata adhabu.
Hakupata adhabu.
Hili tulia. Tunawaambia mashabiki wa Yanga, wale mtori nyama zipo chini.
Wale?
Wale mtori nyama ipo chini.
Mna maana gani?
Tunashinda hii.
Mnashinda?
Hii kesi tunaenda kushinda sisi. Tunachokifanya tunakijua.
Wanasema nyinyi hamna kesi ambayo mnaweza kushinda.
Sisi hatuna kesi tulianza kushinda, eh? Sasa kama hatuna kesi tulianza kushinda, waende kufanya maamuzi kesi hii. Kama wewe jiulize, wewe unaambiwa mechi ipo tarehe 15. Mwenyeji wa mechi nani?
Yanga.
Mwenyeji wa mechi Yanga. Yanga anakuambia yeye acheze, anaandaa mechi nani?
Anaipanga viingilio.
Nani atapanga viingilio? Mwenyeji ndo kasema yeye mechi achezi.
Na ndio wanawaomba sasa mtangaze viingilio.
Sisi hatuwezi kukubali ombi lao.
Hatutaki.
Ombi la Yanga Afrika tunataka nani kakosea apate adhabu. Masuala ya busara ndani ya nchi shaisha. Na pili, baadhi ya viongozi wa serikali wasimamie haki. Baadhi ya viongozi wa serikali wasioneshwe hapo upande mmoja. Hii nyama ni ngumu.
Miomba serikali iingilie kwenye hili.
Nataka niwaambie, sawa, kuna baadhi wanaonekana hapo upande mmoja. Sawa, hii nyama ngumu hailiki. Kama ukiona nyama ngumu hailiki iteme. Kama unaona nyama ngumu hailiki iteme. Tunawaambia washabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika waliokuwa mikoani, asisafiri yoyote.
Asisafiri?
Yoyote, dabi hamna.
Dabi hamna. Shukrani sana.
Asante.
Bwana, tunaona mmekuja kusikiliza wito na mmeitika, wapenzi wadau wa Dar es Salaam Africans, na kauli ni moja tu, hamuchezi.
Nadhani kama wanachama, kama mashabiki wa Yanga, ili kwa tunatarajia kutoka kwa viongozi wetu, kwa sababu tumeamua kufanya mpira Tanzania iendelee haki. Kwa sababu gani? Sisi mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga ndio ambao tuliathirika katika mchezo tarehe 8. Tulikata tiketi zetu, tukachukua gharama zetu, tukaja uwanjani. Kilichotokea mechi saa 8 inagairishwa. Tukasema, viongozi wakasema, tupeni majibu ya mechi hii, kwa nini haichezi? Mpaka tukafikia kwenda kasi. Kasi wakasema rudini nyumbani. Nyumbani hatuwezi kurudi kwa sababu nyumbani tukisema hatusikilizi, unarudi nyumbani kufanya nini? Viongozi tarehe 9 wakatoa tamko. Dabi hii kama bado yetu bodi ya ligi hamjaijibu, hatuwezi kucheza. Tunashangaa wiki iliyopita watoa ratiba tarehe 15 kucheza, tunachezaje hiyo mechi? Kwa hiyo leo nilitarajia baada ya kuona hii taarifa nikajua nini klabuni tunaitiwa. Viongozi wetu wamelegeza kamba nini? Tunasema ngoja tuende kawasikilize. Kumbe ambacho tuitia hapa ni kimekuwa bora zaidi ambacho kinaenda kuwa skendo kabisa ya mechi. Maana yake tarehe 5 kuzungumza mechi hakuna, maana yake ndo hamna. Tunaelewa? Maana yake mechi hakuna. Kwa hiyo kama Yanga, mimi nasema msimu huu Yanga kama Yanga, ushindi wetu sio kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Ushindi wa Yanga mkubwa kwa kuta kucheza dabi ya tarehe 8 ambayo imeahirishwa. Tukicheza tarehe 8 dabi, maana yake tumefungwa.
Mkicheza tarehe 15
Tumefungwa na bodi ya ligi, tumefungwa na bodi ya ligi kwa sababu si mechi yetu iliyobaki ndio hiyo tu sasa hivi.
mnacheza na Simba, mfungwe na bodi ya ligi.
Nasema hivi, bodi ya ligi ndio wanapanga mchezo au Simba sasa tuwatambui. Kwa sababu gani nakwambia? Walio wakimbia mechi walikuwa Simba. Yaani waandishi wanataka kusema kweli, Simba ndio alikimbia mechi baada ya wachezaji wao na majeruhi watatu, wakaona atafute sababu waje kufanya mazoezi, wakatoa jua kabisa Simba na Yanga kufanya mazoezi siku moja inakuwa nadia, inakuwa ngumu.
Lakini ni ninyi ambaye ndio mliowazuia kwenda kufanya mazoezi.
Ndio bodi ya ligi ije sasa kutuambia kwamba Yanga ndio mlizuia kufanya mazoezi siku ya mchezo, ili sisi tukubaliane na iko kitu, lakini hawaji kutuambia, wanatuambia tu kwamba mchezo upo, mchezo upo, mchezo upo. Sisi kama Yanga tumeamua mchezo wa tarehe 8 ambao ulibadilishwa, hatutacheza tena dabi yoyote. Kama viongozi wetu wametusikia, kwa tunawashukuru viongozi wetu wathamini. Ungalikuwa uongozi wa zamani wao, kwa sababu watuongoza ndio amua wanavyotaka wao, maana yake ile dabi ingalichezwa. Lakini viongozi wetu wametuambia wana Yanga, zungumzeni, sisi hapa barua tushatoa, kilichobaki kwenu nyinyi, sisi kama wanachama. Alafu nikwambie kitu kimoja, sisi na wale tofauti. Sisi Yanga kama tupe thamani wanachama na mashabiki, sisi tunalipa ada ya mwezi, kila mwezi, kila mwaka tunalipa ada ya Yanga.
Steven Mguto alieleza ya kwamba licha ya kauli ambazo wanazizungumza hatuchezi hatuchezi, hiyo ni juu yao, lakini sisi kama bodi ya ligi tumeshapanga tarehe rasmi ya mchezo.
Unajua yule mzee, mimi nakwambia kitu, yule mzee ndo haya anafanya mambo siku zote azidi kuwa makubwa, kwa sababu yeye anataka kulazimisha kwamba yeye kwa sababu yuko pale aendeshe vile anavyotaka yeye. Iko kitu hakipo. Alafu wewe kama mwandishi unataka uchukue ramani ya Tanzania yenyewe ilivyo sasa hivi. Hivi mtu gani ambaye anapenda mpira maendeleo anakuambia dabi ichezwe? Kuna machawa watatu ambao wanasema kila siku kwenye medium, dabi ichezwe ichezwe. Sasa dabi haina uchawa. Hii tumesimamia sisi kwenye haki yetu ya msingi ambayo tunaiona kwamba sisi kama Yanga tumedhulumiwa. Kwa sababu wale siku ile walikuwa wanakuja kula tano wale.
Lakini mulienda kasi iliwarudisha, murudi TFF na bodi ya ligi ndio iamue, na yenyewe imepanga tarehe rasmi ya mchezo wenyewe. Mnaposema mchezo ni kama mnawashangaza watu.
Kasi tuliwaelewa, walisema hivi, kwa sababu hamuna majibu yote kutoka bodi ya ligi, rudini mkapate majibu ya kwa nini dabi yenu imehairishwa. Sio, nielewa? Tulivyorudi hapa baada ya kusema dabi imehairishwa, hakuna kikao, imekuja ratiba hiyo. Ratiba acheze nani? Sisi Yanga hatuchezi kwa sababu tumeshasema tucheze hiyo dabi mpaka tupate kwa nini dabi tarehe 8 hii ili hairishwa. Hasa majibu hayakuja, tunachezaje hiyo dabi?
Mlirudi bodi ya ligi wakawakatalia. Mlirudi bodi ya ligi wakawakatalia.
Wewe umesikia jibu gani?
Hatuendi kwa sababu tushajua kwamba pale ukienda barua kwa chini ya kabati tunakwenda kufanya nini? Wao ushajua barua yako ukifika kwa chini ya kabati tunakwenda kufanya nini? Kwa tumeamua kama mbwayu iwe mbwayu, kama mbwayu iwe mbwayu.
Kama mbwai.
Iwe mbwayu. Na tunasema tena, mzee pale kazungumza. Nyinyi mnasema mpira uende mahakamani sijui nini, kwa sheria zake. Sheria 17 za uwanjani zinaachwa, lakini bado wanachama tuna haki ya kuamua kile ambacho tunachokiamini. Kama Yanga, narudia tena, kama Yanga ushindi wetu msimu huu sio ubingwa wa ABC, ushindi wetu mwaka huu kutocheza dabi ya tarehe 8 ambayo imeahirishwa kuja tarehe 15. Sisi washabiki wa Yanga ndio tunajua machungu ya ile mechi, umeelewa? Leo ile mechi ikichezwa, mashabiki wa Simba kwa wasemaje? Mmeona mle ambao mtacheza tu, mbona mmecheza? Sasa sisi hatutaki.
Mmesema kwamba leo imetoka kauli hapo ikionyesha kwamba Steven Mguto hana hadhi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa sababu hana timu. Huu ni mwaka wa pili sasa. Hamuoni mmetumia muda mrefu kumkumbatia yeye akiwa pale. Baada ya dabi ya tarehe 8 ndo mnaona madhaifu yake.
Unajua nikwambia kitu moja, ndugu mtangazaji, hata ndani kwako una mkeo unaishi naye. Unaweza kuwa na matatizo mengi unamvumilia, kwa unatafutia sababu gani ambayo huyu naweza nikampeleka kwa wazazi wake akajua mko wangu mtoto wangu ameachwa. Sisi sasa hivi tumeamua kabisa, kwa sababu mpira kwa ni ujanja. Tumeona tumepata sababu ya kusema, kwa sababu kilichofanyika kila Mtanzania amekiona. Kwamba tukishikia pale kila Mtanzania anajua kwamba hapo waliposhikia Yanga ni sehemu sahihi ya kuacha mke huyo. Kwa hiyo kama mkeo ulikuwa unamvumilia, apiki vizuri,